Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia vita vya Bani al-Mustaliq na Waislamu, na tukaahidi ya kwamba darsa hii yetu ya leo tutakuwa ni wenye kuangazia sira au maisha ya mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Juwairiyata binti al-Haritha radhiyallahu anha wa ardha. Ayuha almu'min, kabla hatujaanza kumzungumzia Umm al-Mu'minin Juwairiya ambaye ametoka kutoka kabila la Bani al-Mustaliq, ni vizuri tuweze kujua kabila lake na ni hali gani ilipelekea mpaka akaja Madina, kisha ilikuwaje mpaka akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa gani ambazo alikuwa akijulikana nao, kisha tutaangazia mwisho wake na namna alivyoswaliwa janaza. Tukianza na Bani al-Mustaliq, Umm al-Mu'minin Juwairiya binti al-Harith ni mwanamke ambaye ametoka kutoka familia ya Kiyahudi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake wote wawili walikuwa ni Mayahudi. Juwairiya binti al-Harith ambaye tutakayemzungumzia leo, kisha katika vita vya Khaybar tutakuja tutaangazia Safia ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wawili katika wake zake asili yao walikuwa ni Mayahudi, na leo tutamwangazia Juwairiya ambaye ametoka kutoka kabila la Bani al-Mustaliq. Bani al-Mustaliq ni miongoni mwa kabila inayotokamana na kabila kuu ya Mayahudi inayojulikana kama Khuzaa, na kiongozi wao ni Al-Harith ibn Dhirar. Na huyu Al-Harith ibn Dhirar alikuwa na binti anayejulikana kwa jina Barra, na huyu Barra ndo baadaye atakuja kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni huyu ambaye tunayemzungumzia kama Juwairiya. Katika ulama wa tarikh, al-Imam Al-Baihaqi ataja katika Dalail an-Nubuwa ya kwamba Umm al-Mu'minin Juwairiya binti al-Harith alikuwa akijulikana kama jina ya Barra, na babake alikuwa ndo kiongozi wa kabila ya Bani al-Mustaliq. Aliota Barra, Umm al-Mu'minin Juwairiya alioteshwa, aliona ndoto, asema faqad kanat radhiyallahu anha ra'at ru'ya qabla ghazwati an-nabii sallallahu alayhi wasallam qaumaha. Alikuwa mwanamke huyu Juwairiya binti al-Harith Umm al-Mu'minin kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam kupigana na kabila lake aliota, na alimuota Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika hiyo ndoto hatujapata kujua undani wake, details ya ndoto hiyo, lakini yeye mwenyewe aliifasiri awalatha linafsiha bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sayatazawajuha. Aliifasiri ndoto hiyo yeye mwenyewe ya kwamba atakuja kuolewa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aliota ndoto hii kabla vita havijatokezea, na alikuwa shaolewa, alikuwa na mume wake, lakini alipoota hiyo ndoto akajua atakuja kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tutakuja tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atampa khiari, je, ni kuoe? Atakubali moja kwa moja bila kusita, atakubali moja kwa moja bila kusita. Wa awalatha li nafsiha bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Sayatazawajaha. Walam tukhbir biha ahad, wala hakumweleza mtu yoyote ndoto hii. Hakumweleza babake ambaye ndo mkubwa wa kabila ya Bani al-Mustaliq, wala hakumweleza mume wake aliyemwoa, wala hakumweleza mtu yoyote. Walam tukhbir biha ahad. Falamma waqa'at fi sabi, alipokuwa ni mwenye kuwa katika vita kuhudhuria na wanawake wakachukuliwa kama watekwa, rajat an yuhaqiqa Allahu ta'ala ru'yaha, alitarajia kwamba ndoto yake itakuwa ni ukweli na atakuja kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika, ndo maana lamma arada alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam az-zawaj lam tataakhar, alipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nisikuoe? Hakufikiria mara mbili wala hakurudi nyuma, alikubali moja kwa moja, ili hali babake hakutaka. Faqad kana tarju dhalik, alikuwa akitarajia hilo. Ayuha almu'min, kabila hii ikiongozwa na Al-Harith ibn Dhirar ambaye ndiye babake Ummi almu'minin Juwairia, wametokamana na kabila inayojulikana kama Khuzaa. Kando na hayo, kabila hii ilifanya uamuzi ya kuenda kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwavamia Waislamu katika mji wa Madina. Na aliyekuja na fikra hii ni babake Juwairia mwenyewe Al-Harith ibn Dhirar, ambaye ndo mkubwa wa kabila Bani al-Mustaliq ambayo ni Mayahudi. Akakusanya kabila lake, kadhalika akakusanya watu ambao walikuwa ni washirikina miongoni mwa Waarabu, akituma salamu katika vijiji na vitongoji vilivyokuwa karibu, akiwaambia ya kwamba nyinyi mko tayari kuungana na mimi? Mimi hivi sasa naelekea Madina kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumpiga vita Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake ridwanullahi alayhim. Basi wakakusanyika kundi baada ya kundi, ndipo baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma sahabi mmoja ende akathibitishe kama hawa kweli wanakuja kuvamia Madina, na tuliangazia kwa undani yaliyojiri katika darsa iliyotangulia, na hapa si mahali pake pa kufafanua. Ayuha almu'min, almuhim, vita vilitokezea na kabila wakawa ni wenye kupigana pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sehemu ambayo inayojulikana kama Al-Murayyigh, baadhi ya ulama wa tarikh wametaja. Na Bani al-Mustaliq walitoka kwenda kupambana na Waislamu, lakini Waislamu waliwavamia ikiwa wao hawako tayari, wakauawa watu wengi, na miongoni ambao waliouawa ni Musafih ibn Safwan katika kabila ya Bani al-Mustaliq, Musafih ibn Safwan. Na katika Waislamu wakiwa ni watu 700, miongoni mwao wakiwa ni munafiqin, na tutakuja tutaangazia katika darsa inayokuja shari na balaa munafiqin walioleta katika vita hivyo. Aliuawa Mwislamu mmoja peke yake, lakini upande wao waliuawa watu wengi, akiwemo Musafih ibn Safwan ambaye ni Myahudi, ambaye ndo mume wa Ummi al-Mu'minin Juwairiyah binti al-Harith. Ayuha al-mu'min, baada ya vita kujiri na wanawake hawakuuawa, walichukuliwa kama watekwa, prisoners of war. Baadaye wakawa ni wenye kupewa baadhi ya masahaba anayetaka achukue katika wanaume na wanawake kama slaves. Ilikuwa ndo ada zama hizo katika nchi za Kiarabu. Kwa bahati, katika wanawake wa Bani al-Mustaliq aliyekuwa pale, aliyekuwa ni mwenye kutekwa nyara si mwingine ni Ummi al-Mu'minin Juwairia, kabla hajasilimu, na aliangukia chini ya Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari, na huyu akamuomba akamwambia, mimi ni mwanamke naheshimika, na mimi ndo binti wa mkubwa wa kabila Al-Harith ibn Dhirar, mimi ndo binti yake, na mlikuwa nimeolewa na kazini yangu ibn Am Musafih ibn Safwan ibn Malik ibn Khuzaima. Kwa hivyo mimi sitaki kufanywa slave, mimi nitanunua freedom yangu. Wataka pesa ngapi? Sema. Basi huyu mwanamke akaelewana na Thabit ibn Qais ibn Shammas Umm al-Mu'minin. Baadaye habari zikafika mpaka kwa babake ya kwamba binti yake amechukuliwa kama mtumwa. Akawa ni mwenye kwenda kujitetea na akafika mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema ya Rasulullah, ana Juwairiyata binti al-Harith. Bado hapo anaitwa Barra. Akasema mimi ni Barra binti al-Harith. Na baadaye tutakuja tutaangazia kwa nini Mtume alibadilisha jina lake. Sayyid qaum, na babangu ndo mkubwa wa kabila, ndo kiongozi wa kabila yangu. Waqad asabani min al-asr ma qad alimt, na mimi nimeangukia katika wafungwa ambao waliotekwa katika vita vya Bani al-Mustaliq, na nimeangukia chini ya Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari, nikaandikana naye kwamba nitampatia dhahabu kiwango fulani, kwa hivyo nataka uwe ni mwenye kunisaidia niweze kulipa. Ayuha almu'min, katika hali kama hiyo, Al-Harith ibn Dhirar alipopata habari ya kwamba binti yake amechukuliwa kama mtekwa na amefanywa kama mtumwa, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mimi ndo kiongozi wa kabila yangu na haiwezekani msichana wangu kufanywa mtumwa. Nyinyi semeni mwataka nini, tutawapatia. Alitaka kufanya bidii kumwachia huru, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuchukua kitu kutoka kwake. Alipokuja Aisha radhiyallahu anha asema alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, asema Umm al-Mu'minin, lamma qasama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sabaya Bani al-Mustaliq waqa'at Juwairiyah bint al-Harith fi sahmi li Thabit ibn Qais ibn Shammas, aliangukia chini ya Thabit ibn Qais ibn Shammas. Na hapa Aisha radhiallahu anha akaanza kumsifu maumbile yake vile alivyokuwa yupo, akasema huyu binti ya Kiyahudi ambaye ni Juwairia alikuwa akijulikana kama Barra, ambaye baadaye Mtume atabadilisha jina lake, kisha atasilimu, kisha ataolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha tueleza maumbile yake yalikuwa namna gani. Asema wakanat mra'atun hulwatan mulaha la yaraha ahadun illa akhadhat binafsihi, alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye kupendeza na hakuna mtu atakayemuona katika wanaume ila atamtamani kwa uzuri wake. Na hii ni baadhi ya neema, baadhi ya wanawake wanapewa kama mtihani, wakipewa uzuri. Na lazima sote wanaume hapa, kuna baadhi ya wanawake ukiwaona utamtamani, kama angekuwa mke wako, ukiwa wewe una imani. Kama hauna imani utamtamani kwa haramu. Sasa sema la yaraha ahadun illa akhadhat binafsiha, na vile alivyokuwa na uzuri Juwairia hatapita mbele ya watu ila watu watampenda vile alivyo, kwa sababu ya urembo Allah aliyempatia. Asema fa atat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi kitaba tasta'inuhu fi kitabatiha, ataka usaidizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wawe ni wenye kuandikishana, na kwa sababu wameandikishana na Thabit ibn Qais ibn Shammas, Basi wawe ni wenye kusaidia na apate kusaidiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweza kulipa lile deni. Aisha radhiyallahu anha asema, fawallahi ma huwa illa an ra'aytuha ala babi hujrati fakarihtuha, asema alikuja nyumbani kwangu, nasema pinde nilipomwona tu nilimchukia. Aisha asema ma in ra'aytuha fawallahi, naapa kwa jina ya Allah, ma huwa illa an ra'aytuha, nilipomwona tu hivi, ala babi hujrati, mbele ya mlango wa nyumba yangu, fakarihtuha, nilimchukia. Wa araftu annahu sayara minha ma ra'ait, nikajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atapendezwa na Juwairia vile alivyo. Tayib, na hii nukta tulizungumzia katika darsa iliyopita. Fadakhalat alayhi, akaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, ana Barrata binti al-Harith ibn Abi Dhirar sayyid qaumi, ana Juwairia. Baadaye Mtume akabadilisha Barra akaitwa Juwairia. Waqad asabani min albala'i ma lam yakhfa alayk, na umeona mtihani iliyonifikia ambayo wewe mwenyewe unayafahamu na unayajua. Fawaqa'tu fi sahmin li Thabit ibn Qais ibn Shammas, nimeangukia katika watu wakigawanywa, nimeangukia chini ya Thabit ibn Qais ibn Shammas, niko chini yake, yeye ndo anayekuwa yuko juu yangu mwenye kubeba majukumu yangu. Fakatabtuhu ala nafsi, nikamwambia mimi ni mwanamke ambaye ni kiongozi, babangu ni kiongozi, kwa hivyo mimi siwezi kuwa slave, tuandikishane. Akamwambia tuandikishane nini? Akamwambia nimemwandikishia dhahabu kiasi fulani nitampatia. Sasa why is she telling this Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Asema fajitu asta'inuka ala kitabati, nimekuja hapa kuja kuomba msaada unisaidie niweze kulipa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia fahal laka fi khairin min dhalik, hiyo dhahabu sawa, lakini mimi niko na ofa nzuri zaidi. Qalat wama huwa ya Rasulullah, nieleze ni nini? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia aqdhi kitabatik, nitakulipia hiyo deni unayodaiwa dhahabu, nitalipa uwe mwanamke huru, lakini ukishakuwa free, mimi nataka uwe Mslamu, na ukiwa Mslamu wa atazawajuk, basi mimi nitakuoa kama utakubali. Qalat na'am ya Rasulullah, qad fa'alt, nimekubali ya Rasulullah. Baadaye Al-Harith ibn Dhirar alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, mimi binti yangu haezi kuwa slave, mimi ni kiongozi wa kabila na msichana wangu kuwa mtumwa haipendezi, kwa hivyo tutawalipa, semeni mwataka ngapi? Akaambia mimi sina lazima na pesa zake, bora awe Mwislamu basi, na akitaka nimoe. Basi akaenda Al-Harith ibn Dhirar kwa Barra ambaye ni Juwairia, akamwambia amekupa ofa hii na amekupa khiari vile wewe unavyotaka. Juwairia kwa sababu ya ndoto yake akasema mimi nataka kuolewa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe babake akiwa ni Myahudi akakasirika, akamwambia qad fadhahtana, umetufedhehesha wewe. Vipi wewe ukubali kuolewa na kiongozi wa adui aliyetupiga vita? Vipi utakubali? Kweli sisi ndo tuna uchokozi, tuna makosa, tulikuwa tunakuja Madina kumua yeye na masahaba wenzake na masahaba zake, lakini wao wamekuja wakatuwai. Sasa huyu ameua mume wako, ametupiga vita sisi, itakuwaje? Basi akasema namtaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi hivyo ndo akaolewa Juwairiyata binti al-Harith. Habari zikaenea Madina. Ilipoenea Madina, asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, wa kharaja al-khabaru ila an-nas, habari zikaenea kwa watu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tazawaja Juwairiyata binti al-Harith, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemoa Juwairiyata binti al-Harith, binti wa kiongozi Al-Harith ibn Dhirar, kutoka kabila Bani al-Mustaliq ambao wametupiga vita na tukawapiga vita tukawashinda. Ar-Rasul ameoa binti yake huyu Al-Harith ibn Dhirar. Waliposikia hivyo, faqala an-nas, watu wakasema, asharu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sasa wakasema hii kabila Bani al-Mustaliq tumewachukua wote kama watumwa baada ya kuwapiga vita waliobakia. Masahaba wakaulizana, vipi tuwe ni wenye kuwafanya watumwa mashemeji zake Mtume sallallahu alayhi wasallam? Umm al-Mu'minin Juwairiyah binti al-Harith akiona ammi yake, cousin zake, ndugu zake ni slaves na ni mama yetu sisi kama waumini, itakuwa si vizuri. Kwa hivyo tufanyeje? Qalu fa arsalu ma biaidihim, kila mkubwa ama kila aliyekuwa na watumwa aliwaachilia huru, akasema hatuwezi kumudhi mama yetu, hatuwezi kumudhi mama yetu. Mama yao wanamkusudia nani? Juwairiyah binti al-Harith wa azwajuhu ummahatuhum. Kwa hivyo wakawa ni wenye kuachwa, kuachiliwa huru, they were free, kama vile Bilal alivyonunuliwa na Abubakar akamwambia wewe uko free. Watu wote wa Madina katika kabila Bani al-Mustaliq they were set free, wakaachiliwa huru. Qalat Aisha akasema, falaqad u'tiqa bitazwijihi iyaha mi'ati ahli baitin min Bani al-Mustaliq. Asema Aisha radhiyallahu anha, kwa sababu ya ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Juwairia binti al-Haritha, masahaba ridwanullahi alayhim waliwaachilia huru wote ambao walikuwa ni watumwa katika kabila Bani al-Mustaliq. Akasema walikuwa zaidi ya watu 100 kutoka familia ya Juwairia. Imagine Juwairia ana familia watu zaidi ya 100 wamechukuliwa kama slaves, miongoni mwao wakiwa ni nani? Babake. Aisha takamaliza kusema, fama a'lamu imra'atan a'dhama barakatan ala qaumiha minha, asema sijui mwanamke ambaye aliyekuwa na baraka zaidi akaleta khairi katika familia yake na kabila yake kama vile Juwairia binti al-Harith pindi alipoolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakasema hatuwezi kuwaudhi mashemeji za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri imeeleweka, sio? Kwa hivyo wote wakaachiliwa huru, ikawa ndo khairi kwake. Ayuha almu'min, pia babake alihusika katika ndoa. Imekuja katika Tabaqat al-Kubra Ibn Sa'd asema Abi Qilaba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam saba Juwairiyah binti al-Harith, alipokuja akaolewa na babake, alipokuja afwan akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, babake alikuja na hapo alikuwa katika mikakati ya kufungisha ndoa. Qala fajaa abuha ila nabii sallallahu alayhi wasallam, babake sasa anafikiria kwamba binti yako amechukuliwa kama slave na Muhammad, lakini hajui kwamba ameachiliwa huru na amepewa mali na kadhalika, amesilimu na kadhalika, ameolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawajui hayo. Aliposikia habari kwamba binti yake yuko chini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, akasema inna ibnati la yusba mithluha, binti yangu si wa kufanywa slave. Kwa nini? Fa ana akramu min dhak fakhalli sabilaha, asema mimi ni mtu nina heshima zangu na mimi ni mtu nina cheo katika jamii, itakuwaje umfanye binti yangu kuwa mtumwa? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa huu ni father in law wake ambaye si Mwislamu, akamwambia araaita in khayyarnaha alaysa qad ahsanaha au alaysa qad ahsanna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna shida, binti yako she is not a slave, amekubali Uislamu na ametaka kuolewa na mimi, lakini ili wewe uridhike, wewe nenda mpatie khiari, ataka kubakia ni muoe, hiyo itakuwa hivyo, ama hataki mimi ni muoe, Amebadilisha rai yake, hataki tena mimi nimuoe, nimwachilie, ataka mwataka we free, pia hiyo nitamfanyia. Heshima anayempatia nani? Anayempatia father in law wake. Akasema, araita in khayyarnaha alaysa qad ahsanna, je, waonaje tukimpa khiari, je hatujamfanyia wema? Qala bala, akamwambia ukimpatia binti yangu option huenda atabadilisha fikra yake, hataki tena kuolewa na wewe. Akamwambia bala wa addaita ma alaik, ukimpatia khiari akitaka abakie ama akitaka aende, basi wewe hulaumiwi baada ya hapo akiamua kukaa na wewe, wewe umefanya, umetekeleza majukumu yako. Qala faataha abuha, babake Juwairia akaja kwa binti yake Juwairia binti al-Harith umm al-mu'minin. Faqala, akamwambia inna hadha ar-rajul qad khayyaraki fala tafdhahina, huyu mwanamme amkusudia nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qad khayyaraki, amekupa khiari, fala tafdhahina, usitufedheheshe, usitufedheheshe. Kwa hivyo mimi nachotaka kutoka kwako useme hutaki ndoa hii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, kwa sababu aliposikia kwamba binti yake yaolewa alikuja mbio akamweleza hivyo Mtume, Mtume akampa heshima, akamwambia sina shida, yeye ni vile atakavyoamua, akitaka baki na mimi, akitaka aende zake, she's free. Qalat, faqalat, akasema fa inni, akasema Umm almu'minin Juwairia babake alipokuja kwake, fa inni qad ikhtartu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mimi nimemchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akakasirika akamwambia, qad wallahi fadahtana, wallahi umetufedhehesha wewe, umenifanya niende nizungumze na mtu kwa ajili yako akuacha, alafu wewe umekuwa uko pale pale, hutaki kubadilika. Kuna msemo ni hikma, msemo wa Kisomali, na nimekuja nikaona ukweli wake. Ikiwa dadako atakuja kwako yuashtaki juu ya mume wake vile alivyomfanya, usiende kupigana na mume wake. Kwa nini? Kwa sababu baadaye atamkimbilia mume wake. Msemo huo anasema sediga hasikuhumenin walasha iskumuhubti, si ndio hivyo ama nimekosea? Msemo huo unasema wewe usije ukaenda ukateta na shemeji yako kwa sababu ya dadako, ili hali huu dadako baadaye atarudi huko huko, na akija tena atakwambia ah, hakuna haja vita, tushaelewana. Na we tayari ushaenda kuleta vita, ushaharibu kila kitu. Sasa ndio maana hapa yuasema kad fadhahtana, wewe msichana umeniibisha, mimi naenda kupigana vita kwa ajili yako, alafu ukasema namtaka mume wangu. Ndio maana amesema umenifedhehesha. Ningejua kwamba utabakia na yeye, mimi singeenda hii shida yote kwenda kwa Mtume Muhammad SAW sallam kumwambia kuache, singefanya hivyo. Akakasirika akamwambia qad wallahi fadhahtana, kwa hakika wallahi wewe umetuaibisha. Kwa hivyo hii ni darsa kwetu. Ukiwa una shida na kijana aliyemoa binti yako, ama una shida na kijana aliyemoa dada yako, nenda naye taratibu. Kwa nini? Kwa sababu huyo msichana binti yako au dadako, nyewe huku wafanya vita, wapeleka kesi, wasumbuana na shemeji, kumbe huyo mume wake ashamleta, ashazungumza naye, washaelewana. Baadaye wazee wakija wakikaa, msichana asema mimi sina vita tena, imeisha. Hutokezea haitokezei? Hutokezea. Ndio iliyompata Al-Harith. Almuhim, sasa imefika katika nukta, maadamu tumejua history ya kabila na babake na ndoa yao, kidogo tumwangazie Umm al-Mu'minin Juwairia. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kwamba mtume wake ni mtume mwenye hikma, na katika hikma yake saa zingine kubadilisha jina ya watu ambao waliosilimu.
Ikiwa maana yake ni maana mbaya au ikiwa maana yake ni maana ya kujisifu, kujitakasa. Kuna baadhi ya majina mathalan katika lugha ya Kiswahili au katika jamii wanaozungumza Kiswahili, kuna baadhi ya majina yana maana mbaya. Mathalan, mtu unamwita Shida ama unamwita Taabu. Lau angesilimu na Mtume yuko hapo, Mtume sallallahu alayhi wasallam angemwambia la, badilisha. Majina ambayo yana maana mbaya. Au saa zingine majina ambayo yana maana ya ushirikina, kama vile Abu Hurairah radhiyallahu anhu, jina lake alikuwa akiitwa Abd Shams. Abd Shams, mja wa jua, the servant of the sun. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akabadilisha jina Abu Huraira akamwita Abdurrahman. Au saa zingine si maana mbaya au si ushirikina, saa zingine ina maana ya kujitakasa, you are praising yourself. Sasa Barra ni katika jina la kujisifu. Ibn Abbas radhiyallahu anha asema kanat Juwairiyata ismuha Barra, Juwairia jina lake alikuwa akiitwa Barra. Fahawala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ismaha Juwairiya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilisha jina lake akamwita Juwairiya. Wa kana yakrahu an yuqal kharaja min indi Barra. Alhasil Juwairiya, na hii hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimbadilisha jina lake akamwambia unaitwa Juwairia. Jina zuri hilo Juwairia, sio? Ukiwa umepata mtoto wa kike waweza kumtolea Juwairia, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, umri wake ilikuwa ni ngapi? Asema Juwairia binti al-Harith, tazawwajani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana binti 20 sana, alinioa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikiwa na umri wa miaka 20, nikiwa na umri wa miaka 20. Na maadamu hii ilikuwa ni mwaka wa 5 wa Hijra, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam umri wake utakuwa ni ngapi? Naam, 50 something but not 56. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume alikuwa na miaka mingapi? 40. Akakaa Maka miaka mingapi akifanya da'wa? 13. 13. Na alipomoa Juwairia alikuwa ni mwaka wa 5 wa Hijra, 58. Ahsant, 58. Kwa hivyo Juwairia alikuwa na miaka 20 na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miaka 57 au 58. As-sahih ni miaka 57. Tayib, na hivi tutaangazia baadhi ya mambo ambayo Juwairia alikuwa akijulikana nao, ilivyopokewa katika Sahihi Muslim, hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka katika nyumba ya Juwairia, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akigawanya usiku katika wake zake, usiku moja, usiku moja, usiku moja, na ukiwa na zaidi ya mke mmoja, hivyo ndo mafundisho, unagawanya usiku sawa, ima 111 au 222 au 333 kulingana na hali yako katika mji huu. Akasema usiku huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala katika nyumba ya Juwairia. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuswalisha salat al-fajr, na akamwacha Juwairia amekaa katika sehemu yake akiwa yuwaswali salat al-fajr ndani ya nyumba. Asema Ibn Abbas anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kharaja min indiha Alitoka usiku huo, alikuwa amelala nyumbani kwake, akatoka bukratan hina salla subh, akawa ameswali subh. Wa hiya fi masjidiha, na yeye katika nyumba ametenga sehemu ya kufanya ibada. Thumma rajaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam madamu alilala pale, baada alfajri, baada ya kupitia jua ikatoka, akarudi pale kwenda kula asubuhi mahali ambapo alipolala. Na hivyo ndo ilivyo ada, sivyo? Nafikiri waliokuwa na zaidi ya mke mmoja atatueleza. Kwa hivyo kawaida mwanamme pale alipolala ndo yuapoenda kula breakfast. Asema na ilivyokuwa ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwapitia wake zake wote, akienda kuwasalimia, kuwajulia wameamka katika hali gani, kwa sababu wengi katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na watoto, hawakuwa na watoto. Wale ambao walikuwa na watoto katika wake 11 ni watatu peke yake. Khadija ambaye alikuwa ameenda mbele ya haki, na Maria al-Qibtiyya ambaye alikupata Ibrahim akafa, na nani mwingine alikuwa na watoto? Umu Salama ambaye ni watoto wake kupitia Abu Salama mume wake. Hao ndio walikuwa nao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapitia, kwa sababu mtu amelala nyumba peke yake, hana mume, hana mtoto, akawa yuwapitia kila asubuhi. Aanza pitia kote Sauda, akipitia kwa Aisha, akipitia kwa Hafsa, akipitia kwa Zainab, akipitia kwa Zainab mwingine, akipitia kwa Juwairia, akiwapitia moja baada ya mwingine. Sasa alipomaliza kufanya jaula, akaja katika nyumba ya Juwairia ambaye alikuwa akiswali. Qala thumma rajaa ba'da an adha, akaja wakati wa dhuha, wa hiya jalisa, na bado amekaa pale pale, ameswali pale qiyamul layl, ameswali pale salatul fajr, amekaa pale kuleta dhikr mpaka ikafika wakati wa dhuha. Baada ya wakati wa dhuha imeingia, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akamwona wahia jalisa, amekaa katika sehemu yake hajainuka. Faqala, Mtume akashangazwa, akamuuliza akamwambia, ma zilti ala alhali allati faraqtuki alaiha, wewe bado umekaa vile vile katika hali niliyokuacha. That is how many hours? Mtu kuamka saa 8 tahajjud mpaka saa 11 alfajiri mpaka wakati wa dhuha saa 2, masaa karibu matano mtu amekaa pale asema subhanallah, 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 subhanallah. Qala na'am, qalat na'am, akasema na'am ya Rasulullah. Aambia wafanya nini? Asema naleta tasbih, nasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Qala laqad qulti ba'daki arba'a kalimat, asema wewe umekaa hapo umesema subhanallah muda wote kuanzia alfajiri, umesema alfajiri kuanzia salatu alfajr umekaa ukileta tasbih mpaka wakati wa dhuha ukisema subhanallah. Mimi nakushinda thawabu na nimefanya amal ambayo haihitaji kazi nyingi ama wakati mwingi kama wako. Qala, akamwambia laqad qulti ba'daki arba'a kalimat, nimesema baada yako matamshi matatu, tena thalatha marat, 4 sentences 3 times nimezirepeat, 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Qala law wuzinat bima qulti mundhu al-yawm, qala lawazantuhun. Akamwambia leo yale uliyosema subhanallah iweke upande moja, na haya matamshi manne niliyorudia mara tatu, 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4, haikunichukua hata nusu dakika, tukaweka upande mwingine tupime. Qala, ningekushinda, thawabu yangu ingekuwa ni nyingi. Akamwambia matamshi haya manne, subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi Adada khalqihi wa ridha nafsihi ni moja, wa zinata arshih wa midada kalimati zote ni nne. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshih wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshih wa midada kalimati. Arbaa kalimat. Asema nimekushinda thawabu. Hadithi hii kuna faida kadhaa. Faida ya kwanza ni kuonesha namna Juwairiyata binti al-Harith alikuwa ni mwanamke wa ibada. Alikuwa ni mwanamke aliyekuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Bali Aisha radhiyallahu anha asema kanat, alikuwa Juwairia min adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Aisha radhiyallahu anha asema katika wake zake mtume wote hakuna anayemfikia Juwairia katika kuleta dhikr. Na katika darsa iliyopita tulisema katika wake zake mtume wote hakuna aliyekuwa akimshinda kutoa sadaka nani? Zainab, ahsant, Zainab binti Jahsh. Hasa kila mmoja kuna mlango Allah anakufungulia kukufanyia rahisi. Kuna mwingine Qur'ani kusoma kwa wingi, kuna wengine dhikr, kuna mwingine sadaka, kuna mwingine saum, na kila mmoja, na ni watu wachache ambaye Allah amewasahalishia kila kitu, very few. Kwa hivyo yeye alikuwa akijulikana katika dhikr. Kwa hivyo faida ya kwanza katika hii hadith inatueleza hali ya Juwairiyata binti al-Harith ambaye ni katika adh-dhakirina Allah kathiran wadhakirat. Faida ya pili tunayopata katika hadithi hii ni faida ya ilmu. Faida ya ilmu. Ukiwa na elimu waweza kupata thawabu nyingi kwa juhudi iliyokuwa ndogo. Ukiwa na ilmu waweza kupata shortcut ya thawabu nyingi kwa juhudi ndogo. Angalia Juwairiyata binti al-Haritha ummi al-mu'minin amekaa ile sehemu kuanzia fajr mpaka wakati wa dhuha akisema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema mara tatu. Anza subhanallahi wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Stop. 20 seconds. 20 seconds. Na Juwairiyata umm almu'minin amekaa pale kuanzia alfajiri mpaka wakati wa dhuha. Inaweza kuwa ni 3 hours tasbih, subhanallah, na hapa 20 seconds. Lakini ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hii yangu niliyosema ikiwekwa upande mmoja na yako ikiwekwa upande mwingine, yangu itakuwa nzito katika thawabu. Faida kubwa tunayopata katika hadithi hii ni kwamba ilmu inakupatia njia ya kuweza kupata thawabu nyingi, inakupatia shortcut. Katika faida ambayo tunayojua katika hadithi hii ni faida ya kusema maneno haya subhanallahi wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Si maneno madogo, ni maneno mazito, ni maneno ambayo thawabu yake ni kubwa. Na ukiswali usiku tahajjud katika hali ya rukuu wasema subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, au afwan, wasema subhanallahi alazim katika rukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rukuu asema faakthiru fihinna tasbih, katika rukuu murukuu muda mrefu mukileta tasbih, subhanallah, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Pia uongeze hii useme subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati.
Kadhalika ukiangalia kitabu cha Hisnul Muslim cha Dr. Said Al-Qahtani, Hisnul Muslim nafikiri mnakijua, adhkar as-sabah na adhkar al-masa, utaona subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, waisema mara ngapi? Mara tatu. Every morning, every evening, ikiwa umeswali dhuha, ikiwa umeswali sunna, ikiwa umeswali qiyamul layl, hii dhikr pia uilete katika rukuu, katika rukuu, kwa sababu thawabu ni kubwa. Tayib. Umm al-Mu'minin Aisha, Umm al-Mu'minin Juwairiyya binti al-Harith pia kando na dhikr alikuwa akijulikana kwa ibada ya saum. Alikuwa akifunga sana. Yaani yaweza kuamka leo aseme wacha nifungie Mwenyezi Mungu. Ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa qala anna nabii alayhi salatu wassalam dakhala alayha yawm al-jum'a wa hiya saima. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda kwake siku ya Ijumaa akamwona amefunga. Na Jumaa ni Eidul Muslimin, na huwezi kufunga Ijumaa peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, faqala asumti ams, jana Alhamisi ulifunga? Qalat la, sijafunga. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, turidina an tasumi ghadan, kesho Jumamosi wataka ufunge? Qalat la. Qala fa aftiri. Mtume akamwambia fungua, vunja saumu yako. Ikiwa wafunga sunna ya Ijumaa peke yake, ikiwa wafunga sunna kwamba umeamua na ni Ijumaa na hakuna special occasion, haijafungamana na Arafa, haijaangukia Ashura, haijaangukia, hakuna shida. Kama ni Friday umefunga peke yake Tasua ama Ashura, hakuna shida, kwa sababu hujafunga Ijumaa, umefunga hiyo Ashura, umefunga hiyo Arafa. Nafikiri inaeleweka, kwa sababu nukta hii ilileta shida katika Dhulhijja iliyopita. Kwa hivyo huyo atakuwa amefunga Arafa hata kama itaangukia Ijumaa. Lengo lake kufunga si Ijumaa, lengo lake ni kufunga Arafa kama itaangukia Ijumaa. Lakini ikiwa utafunga siku ya Ijumaa na si siku ambazo ni kama ayyam albidh au si kama ni Arafa, wala si siku ambazo zimehimizwa kama vile Ashura, na hujafunga Alhamisi na hujafunga na hutafunga Jumamosi ya kesho, hukumu yake ni nini? Hakuna kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aftiri, vunja saumu yako. Kwa hivyo alikuwa akijulikana kwa ibada ya saum pia, radhiyallahu anha wa ardha. Pia katika ilmu yake Umm al-Mu'minin Juwairiyya binti al-Harith alikuwa akijulikana kwa ilmu. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakienda kutafuta ilmu kutoka kwake, akiwemo Abdullah ibn Abbas na Kurayb na Mujahid na wengine katika tabi'in. Alikuwa pia akieneza ilmu. Katika mambo alikuwa akijulikana nayo Umm al-Mu'minin Juwairiyya binti al-Harith, alikuwa akijulikana kwa ibada ya hija. Kila mwaka alikuwa akienda kutekeleza ibada ya haji every year. Akisha baada akimaliza haji anarudi Madina, anakaa katika nyumba yake ambaye aliachiwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wake zake wote aliwaachia nyumba, kila mke alikuwa na sehemu yake, lakini haikuwa katika urathi, haikuwa katika urathi kwa sababu mitume wa Mwenyezi Mungu hawarithi mali. Wanachoacha katika mali inakuwa ni katika sadaka. Kwa hivyo kila mwanamke alikuwa na nyumba yake, kila mwanamke alikuwa na property yake. Kwa hivyo katika mambo, kabla sijamalizia, alikuwa akijulikana Ummul Mu'minin Juwairiyya binti al-Haritha, alikuwa akiletewa mali, alikuwa habakisha, alikuwa akitoa mali yote. Alikuwa akijulikana kwa sadaka alikuwa nayo. Alikuwa akifanya kama alivyokuwa akifanya mume wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kinacho ikibakia akiletewa sadaka, na masahaba walikuwa akiwaletea mali wake zake Mtume. Na sahabi mmoja walikuwa wakipewa mali kutoka Baitul Mal, na wao akipata mali alikuwa akitoa. Na kuna masahabi walikuwa wakiwaangalia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mmoja ambaye ni mashuhur aliyekuwa akijulikana kwa mali na aliyekuwa nayo na alikuwa akijulikana kwa namna alivyokuangalia familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kufa, wake zake hawakupata shida kwa sababu ya huyu sahabi. Alikuwa akiwapatia mali kila saa. Nani? Naam. Ahsant, Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf. Kwa hivyo hivi ndio ilivyokuwa katika hali ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, yeye ndo alikuwa akisupport familia Mtume, kando na wao kupewa mali kutoka Baitul Mal. Sasa Ummul Mu'minin Juwairiyya binti al-Harith akipata mali kutoka Baitul Mal alikuwa akitoa akipatia, akipewa mali na Abdurrahman ibn Auf alikuwa akitoa akiwasaidia fukara na masakin. Alikufa katika mwaka wa 50 wa Hijra. Aliishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, aliishi 40 years baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. 40 years. Na alikufa katika khilafa ya Muawiya ibn Abi Sufyan. Aliishi katika khilafa ya Abu Bakar, ya Umar, ya Uthman, ya Ali na Muawiya radhiyallahu anhum wa ardhah. Akafa mwaka wa 50 wa Hijra, na kiongozi amir wa Madina aliyekuwa ndo governor Marwan ibn al-Hakam akasema, Juwairia mke wa Mtume mimi ndo nitamswalia katika janaza yake. Yule governor akaletwa akamswalia, ndio baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhtari, na alikufa akiwa na miaka 65, 65. Alikufa akiwa na 65 years radhiyallahu anha wa arda. Mwenyezi Mungu amrahamu Ummul Mu'minin Juwairia, amjalie akutane na mume wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada Juwairia kuolewa na familia yake kuachiwa huru, babake Al-Harith ibn Dhirar akasilimu, bali babake Yahudi Al-Harith ibn Dhirar aliyekuwa akimpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa yuatoka yuenda kwa Mayahudi kuwafanyia da'wa waingie katika Uislamu. Allah hubadilisha mtu, Allah hubadilisha mtu. Umar, watu walikuwa wakisema radhiallahu anhu, huyu waliposikia Umar yataka kuwa Muislamu, asema mpaka yule punda au wa Umar awe Muislamu ndo Umar atakuwa Muislamu, haiwezekani, anavyochukia Waislamu, alivyokuwa yosumbua watu. Lakini you never give up on someone. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona Umar ibn Khattab na alipomwona Abu Jahal Amr ibn Hisham, akaona namna walivyokuwa na nguvu na ushujaa, akasema ya Rab, katika hawa wawili jalia mmoja awe Muislamu ili nguvu zake zitumike katika Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam roho yake ilikuwa imependa zaidi ya Umar ibn Khattab. Akarudi nyuma akasema ya Rab, mjalie Umar ndo awe Muislamu. Baadaye Umar akasilimu. Kwa hivyo sisi hatu judge mtu akiingia katika Uislamu, na tunamwachia nani? Allah. Na la pili, hatuwezi kuhukumu mtu yalimo ndani ya moyo wake. Hatuwezi kuhukumu yalimo ndani ya moyo wake. Sisi katika dini ya Kiislamu tunahukumu kwa mtu alivyokuja alivyo. Barakallahu fikum.